Naam, mbali na hayo, Samson Mutunga Wambua mwenye umri wa miaka 23 anatafuta haki kwa kupigwa risasi akiwa kizuizini katika kituo cha polisi cha Kilimambogo, kaunti ya ndogo ya Thika Mashariki, kaunti ya Kiambu. Komanda wa polisi katika eneo hilo Adrew Sora amethibitisha kisa hicho akisema afisa aliyemjeruhi Wambua ametoroka na anatafutwa.
Samson Mutunga Wambua amelazwa katika hospitali ya Thika Level 5 kaunti ya Kiambu akiuguza jeraha la risasi. Wambua anasimulia hali ya kusikitisha iliyopelekea kukamatwa kwake pamoja na marafiki wake wawili kwa shutuma za uongo.
Tulipatana na askari wa G4S wawili, wakatuuliza kaa tumeona pikipiki yenye imetoroka. Waambia hakuna pikipiki si tumeona. Then ghafla ndio hiyo gari ilikuja sasa. Hiyo G4S kushuka akasema hao ni wezi nini, wapelekwe ndani. Tumepitia trespass, lazima mshikiwe trespass.
Wakiwa kizuizini, anadai waliteswa, kucharazwa viboko na kabla ya polisi anayesemekana kuwa mlevi kumpiga risasi Wambua.
Askari mwingine alikuja hapo but alikuwa mlevi. Akapiga huyo jamaa mmoja mwenye tulikuwa naye akaumia. Ikabidi aachiliwe juu alikuwa na nosebleed. Akaona itakuwa kesi wakamwachilia. Sasa ndio huyo askari mwingine alikuwa anasaidiana naye akamwacha achange akuje shift. Kumwacha hapo akakuja huko ndani akatuchapa akitulimbia anaweza umiza mtu. Sasa hapo ndio alikuwa kubunduki akafyatua.
Mamake Wambua, Stella Wanzila, sasa anatafuta haki kwa mwanaye kupitia waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki.
Na risasi ilikuwa imeingilia hapa hivi ikatokelezea pande ingine. Na hiyo afisa alimpiga risasi, alikuwa amempiga bure kwa sababu huyo mtoto hakuna kitu alikuwa amefanya makosa, kwa sababu anafanya kazi hapa kwa mchanga. Nilikuwa naomba Kindiki, umerudishwa kazi na kuomba uweze kunipigania haki huyu mtoto wangu apate haki, kwa sababu mimi ni mjane na huyo mtoto ni yeye alikuwa ananisaidia.
Wakazi wa sehemu hiyo wakiongozwa na mwakilishi wadi pia wameungana na mamake Wambua kushinikiza utekelezwaji wa haki.
Na tungeuliza Bwana Kindiki juu amerudishwa kwa kazi, hizo ni mambo zenye anafaa kuangalia. Sisi tunajua polisi wanafaa kupeana service, lakini si kuumiza wananchi, kwa sababu kazi kubwa ya serikali ni kuchunga wananchi, lakini si kuumiza wananchi.
Lakini hakuna sheria inafuata juu huyo karao ametoroka. So sisi tunataka anaswe, apelekwe kotini, tuone kotini. Hata sisi tutaenda hiyo kotini, lazima tutaenda, tunataka justice mazee.
Komanda wa kaunti ndogo ya Thika Mashariki Adrew Sora kwa upande wake amebainisha kuwa polisi aliyehusika anatafutwa.
Yule askari alifanya ile kitendo aliweza kujificha na tutapata. Uchunguzi imeanzwa, tumeanza uchunguzi.
Haya yakijiri, Wambua mwenye umri wa miaka 23 anauguza jeraha akitumai sio tu kupata afueni haraka, lakini pia haki kuweza kutekelezwa. Sarafina Robi, Dira ya Magwiji.